E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Vijana Power TV? Kwa majina naitwa Asha KM Nyamwezo G, na leo niko kitaa fulani hivi, nimekuja kuongea na wana.
Vijana Power.
Mambo vipi?
Eh, si poa.
Uko poa kabisa?
Cut fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Joseph Peter Mwenda au Tisco Bingo.
Ah, majina mangapi nimeshika Mwenda tu hapo.
Eh, ndo mwenyewe ndo ukoo.
Sasa Mwenda, unajua katika biology mimi nilivyosoma soma shule ile, mwalimu wetu alitufundisha kuna kitu kinaitwa ndani ya mwili, mimi sijui kipo wapi bwana, mpaka nimejichanganya. Katika mwili kuna kitu kinaitwa Premiere.
Premiere.
Eh, ambacho kirefu chake inaitwa Adobe Premiere. Kipo kwenye mwili wa binadamu.
Premiere.
Wewe unavyohisi hiyo Adobe Premiere ipo katika labda kichwani, ndani ya mwili au nje ya mwili au iko sehemu gani?
Mimi labda hapo nahisia kwa sababu Premiere ni moja ya ni mchanganyiko wa kitu. Yaani Premiere ni kama muunganiko vitu tunavyosema. Umeona? Kwa hiyo sasa labda itakuwa labda kwenye akili.
Kwenye kichwa maana yake.
Kichwa maana yake.
Ah! Kwa uhisi kama Adobe Premiere ipo kwa ndani ya tumbo labda.
Kutokana na tumbo na kazi yake na kichwa kina kazi yake. Lakini sasa baada ya kutoka kwenye kichwa ndipo tumbo inachukua.
Ah, kwa ipo kichwani.
Kichwani.
Ah, bwana mtazamaji, bwana Mwenda kanitajia mimi na mengi lakini ameniambia kwamba Adobe Premiere ipo katika akili. Kweli maana Premiere neno Adobe Premiere itakuwa kweli ni akili. Tunatumia akili.
Vijana Power.
Mimi nimeanza elimu ya msingi darasa la kwanza mpaka darasa la saba, kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Hivi Adobe Premiere ipo katika sehemu gani ya mwili? Nje, ndani, kichwani, au kipo sehemu gani? Iko ndani ya mwili au nje ya mwili?
Kipo ndani ya mwili. Tambo sana.
Labda kwenye sehemu ya mapafu, maini au labda wapi? Unaweza kumuelezea mtazamaji akapata kujua Adobe Premiere ipo sehemu gani ya mwili?
Ipo kwenye sehemu ya mapafu.
Hilo.
Kwa jina naitwa Mama Lugano.
Mimi nilivyosoma bwana, najua Premiere ipo katika mwili wa binadamu. Sasa sijui imekaa nje ya mwili wa binadamu au wewe unavyohisi kwa kirefu chake Adobe Premiere imekaa katika mwili wa binadamu sehemu gani? Unahisi nje au ndani ya mwili?
Ndani ya mwili.
Dada.
Na unahisi itakopo labda inafanya kazi gani katika mwili?
Itakuwa hiyo inazuru mwili.
Hivi mtu ukiona unamshauri labda ana dalili zile za kuwa na hiyo Adobe Premiere, unamshauri afanye kitu gani?
Yaani mimi namshauri tu aende hospitali, umeona, aendelee kusikiliza ushauri wa dokta jinsi atakavyomweleza ndio azingatie.
Kasage chupa ule.
Vijana Power.
Maana Adobe Premiere ni mbaya sana katika mwili wa binadamu, ina madhara. Bi mkubwa akatuambia, ukihisi una Adobe Premiere nenda hospitali muone daktari, afu chukua ushauri kwa daktari.
Vijana Power.
Kuna bro namuona anakuja hapa kidogo. Bro, mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Mzima we?
Mimi mzima kabisa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Unaitwa nani bro?
Naitwa Francis Paul.
Francis Paul.
Ndio.
Paul kama Paul. Hongera sana. Bwana, mimi nina swali moja hivi kwa sababu nimekutana na washikaji, nimeongea na madada afu nimeongea na mameni, wameniambia Adobe Premiere ipo kwenye mwili wa binadamu. Wewe unavyohisi Adobe Premiere inafanya kazi gani katika mwili?
Kwa mimi ninavyojua Adobe Premiere ipo ndani ya mwili wala ipo nje ya mwili. Ila ninavyojua mimi Adobe Premiere ni kifaa ambacho kinatumika kuedit video.
Kina edit video.
Ndio.
Hiyo ni kifaa, ni program.
Ni program.
Program ambayo ina edit video.
Ndio.
Bwana jamaa kanisanua kinoma noma. Yaani kanisanua mpaka kanisanua tena. Umetisha sana France. France ametisha kinoma noma. Ameniambia kwamba Adobe Premiere ni program ambayo ina edit video. Kumbe Adobe Premiere ina madhara wala haizuru. Tumemaliza hivyo. Ila mmetisha sana wote ambao mmesababisha kipindi hichi kimekuwa burudani kabisa kwa kila mtu, kwa sababu Vijana Power ni entertainment, pia ni habari ambazo zina serious program. Yaani ni habari ya, ni
Vijana Power.
Nadhani umeweza kufurahi kinoma noma mtazamaji wa Vijana Power TV kuhusiana na Adobe Premiere. Kwa majina naitwa Asha KM Nyamwezo G na hii ni Vijana Power TV. Lakini pia kunipata mimi, ingia katika ukurasa wangu wa Instagram, naomba unifollow pale. Natumia official Ashira dash afu tunaweka 5. Nikikwambia dash namaanisha nukta. Official Ashira dash afu tunaenda Unaweza kunifollow pale tukaweza kutisha kinoma noma, tukapeana michongo mbalimbali. Ukiwa na story, ukiwa na michongo ambayo yametokea kama Mbagala wapi wapi, yani ambayo iko ndani ya Tanzania, unaweza kunicheki tukakufuata sehemu yoyote ile, tukaweza kusuluhisha, pia tukaweza tukapiga kazi mbalimbali. Namba yangu ya WhatsApp 0620794740. Bila kumsahau niko na kameramani wangu anaitwa Masunda, mnyama fulani ambaye kasababisha kipindi hichi unaweza kutabasamu na kufurahi zaidi kupitia yeye mpaka anaonekana hapa mbele. Tunamaliza hivyo. Hii ni Vijana Power TV, subscribe.